Na kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Bunju B kupitia mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Ninakuleta karibu na muujiza wako. Hivi unavyoniona nasikia harufu ya pilau ya harusi yako. Hivi unavyoniona nasikia kilio cha mtoto mchanga katika familia yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye mgonjwa na vunja roho ya magonjwa, pokea afya njema. Mungu wa mbinguni ukaonekane katika jina la Yesu. Tuliza misukosuko, tuliza zoruba katika jina la Yesu. Ukawe na shwari kuu katika jina la Yesu.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Wakumbuke watoto
Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, natazama nilikotoka na hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo, kama si Mungu nisingesimama. Unatazama nilikotoka, vikwazo, majaribu mama, natazama nilikotoka, milima nimepita mimi, haikuwa kazi nyepesi kuwa nilivyo leo, kama si neema nisingesimama. Akili nazo zilishindwa, ukadhani hapo ni mwisho. Haikuwa kazi rahisi kuvuka mitego ya mwovu, ni Mungu tu amehusika, mkono wake umetushikilia. Tazama sasa tunaendelea. Akili nazo zilishindwa, ukadhani hapo ni mwisho. Changamoto zilikuwa kubwa, watu nao walishika vichwa, wakidhani hatutaokoka, kumbe tunaendelea. Tazama sasa tuna ushuhuda.
Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho kimekuwa baraka kwako wewe mtazamaji, kwangu na hata kwa watazamaji wa mataifa mengine Afrika na duniani kwa ujumla. Hakika kanisa la Mlima wa Moto limekuwa baraka si Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mchungaji kiongozi mbeba maono wa makanisa ya Mlima wa Moto kwa kushirikiana na umoja wa kina mama wa Mlima wa Moto wameandaa wiki nzima ya semina ya ukombozi wa mwanamke kupitia njia mbalimbali za ujasiriamali. Mchungaji Mama Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare ni mmoja kati ya wachungaji wanaochukia sana umasikini na amekuwa akifanya juhudi mbalimbali za kuwainua kina mama wa Tanzania wa imani tofauti katika suala zima la ukombozi wa kiroho na kimwili. Nisiongeze chumvi nyingi, hebu msikilize mwenyekiti wa kina mama wa Mlima wa Moto Mama Chegele Katika siku ya kwanza ya ufunguzi hapa anasema,
Wanawake, wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Naomba niwakaribishe wanawake wote katika semina hii ya mwanamke na uchumi ambayo tunaanza rasmi leo mpaka Jumapili ijayo. Bwana asifiwe. Naomba nikutie moyo kwamba haufanyi kitu cha hasara. Katika Kumbukumbu 28 mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema, Mungu mwenyewe anasema ataamuru baraka juu ya ghara zako na mambo yako yote utiayo mikono yako. Bwana asifiwe. Ataamuru, Mungu ataamuru baraka katika kila jambo unalolifanya. Bwana asifiwe. Hauna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafuta point of contact. Kitu gani unafanya ambacho hicho, kupitia hicho Mungu ataenda kukubariki kwacho. Mungu akubariki sana. Mama, tunakushukuru, tunakupenda sana kwa ajili ya mawazo. Mawazo haya yametoka kwa mbeba maono wetu, mama yetu. Mama anataka tufanane naye. Anasema mpite basi, au lingana naye, au hata robo basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba uwe mwanamke mwenye wivu wa maendeleo. Usikae tu nyumbani. Changamana, changanyikana na wenzako upate hata wazo kwamba ufanye nini. Mungu awabariki.
hakika hii ni wiki muhimu sana, si tu kuwakumbuka wakina mama kanisani Mlima wa Moto, bali kujifunza na maombezi maalum yamekuwa yakiendelea, kama mchungaji Dickson hapa anafanya maombi maalum juu ya sadaka ya shukrani kwa ajili ya kuwalinda na kuwatunza akina mama.
Twende tukamshukuru Mungu kwa sababu ya wazazi wetu. Mama amekubeba miezi 9 tumboni. Alipanda gari, alisafiri mwendo mrefu ukiwa ndani ya tumbo lake. Wakati mwingine alichoka mama, lakini ulikuwa ndani ya tumbo lake. Aliugua mama, ulikuwa ndani ya tumbo lake. Mheshimu Mungu juu ya mama aliyekuzaa. Askofu amesema yamkini mama yako hayuko hapa, lakini wamama wengine wako hapa. Shika hiyo sadaka kwa ajili ya mama. Nyosha mkono juu ukiwa umeshika hiyo sadaka. Mbinguni unaketi, duniani ni mahali pako pa kuweka miguu. Sante Mungu wa mbinguni, tunalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo. Tazama Bwana, tuko hapa mfalme wa amani. Sante kwa sababu Bwana umeichagua siku ya leo. Wako wazazi wetu ambao ni mama zetu, Bwana uliwachagua kama sehemu ya jenzi ya kazi yako, kama sehemu ya ujenzi wa kazi yako. Tazama Mungu wa mbinguni, wamefanyika baraka juu ya nchi, wamefanyika baraka juu ya mataifa, wamefanyika baraka juu ya dunia. Bwana, kupitia wamama nchi imeongezeka, kupitia wamama mataifa yameongezeka, kupitia wamama dunia imeongezeka. Hata Mungu sana, wakati huu tunaponyoosha mikono yetu, tumeshika sadaka kwa sababu ya kuwabariki kina mama. Tazama, wako wake zetu hapa, wako mama zetu hapa, wako watoto wetu ambao ni wadada hapa. Bwana, uwabariki wa mama zetu, wabariki wake zetu walioandaa ibada hii ya wamama, wabariki wamama ambao Bwana wanajitoa kila inapoitwa leo, madhabahu yako ikawafanyie kicheko wakina mama, hata wababa wanaoshirikiana na wakina mama kuleta sadaka hiyo. Bwana ukakutane nao, wakalee ndoa zao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Bwana ninaomba nikiamini na kushukuru, amen.
Lakini je, wakina mama wa Mlima wa Moto wana yapi ya kusema kuhusu semina hii ya ukombozi wa akina mama?
Na hii tunashukuru sana kwamba mtumishi wa Mungu Dr. Gertrude, Bwana amempa maono na mzigo kwa ajili yetu wakina mama, ili tuweze kuondoka kwenye hali ya umaskini. Uchumi wetu kama wakina mama wakati mwingine haukui kwa sababu hatujajua zile mbinu. Lakini kupitia semina hii tangu tumeanza, tunaanza kuona mafanikio kwa sababu tunaanza Kujifunza njia ambazo zinaweza zikatuinua katika kufanya biashara ndogo ndogo na hata zile kubwa.
Semina ya kina mama ni nzuri sana, yaani sijapata kuona. Miaka yote tunafanya semina, lakini hii ni ya tofauti. Kama tulizoea kuhudhuria semina, sio hii. Maana tunaweza kufikiri kwa sababu semina zimepita nyingi, kwa hiyo ni yale yale, kumbe kila semina ina mambo yake tofauti.
Semina kwa kweli ni nzuri, tunashukuru sana mama. Mama anajitahidi sana kutuletea semina mbalimbali ili tuweze kujikwamua katika hali duni ya kina mama. Unajua kina mama mama akijikomboa amekomboa familia nzima. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru Mungu kwa ajili ya mama. Mama anajitahidi sana kutuletea semina mbalimbali, anajitahidi kutuletea watumishi mbalimbali. Tunabarikiwa sana.
Mbeba maono wa Mlima wa Moto amewaandalia wanawake wa Mlima wa Moto na wanawake wengine wa mkoa wa Dar es Salaam hata na mikoa ya jirani semina hii ambayo itatufundisha namna ya mwanamke ambavyo unaweza kujitegemea kiuchumi. Kuna watu wengine wana mitaji midogo, kuna watu wengine wana mitaji mikubwa. Kwa hiyo tumejumuika kwa pamoja, tutafundishwa namna ya kutunza fedha, tutafundishwa namna ya kuendesha biashara zetu, tutafundishwa pia hata kumtegemea Mungu. Pia katika semina hii, pamoja na mambo mengine ya ujasiriamali tutakayofundishwa, wanawake wataombewa pia. Wataombewa katika, unajua kina mama wengi wana matatizo, matatizo ya nyumba zao, matatizo wengine hawana watoto, na vijana wetu wengine wanahitaji wachumba, na hawa pia wataombewa katika semina hii. Kwa hiyo vitu vyote hivi vitapatikana hapa Mlima wa Moto. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia wanawake wenzangu ambao wao hawajafika Mlima wa Moto wakaribie mahali hapa. Semina imefunguliwa siku ya Jumapili na inaendelea. Leo tuna siku ya tatu tangu tumeanza. Kwa hiyo itaendelea mpaka Jumapili. Kwa hiyo mimi naomba wanawake wenzangu waweze kuhudhuria, tuweze kujifunza kwa pamoja. Kama unavyoona wanawake walioko mahali hapa wameleta kazi zao za mikono na wanaonyesha.
Kwa upande wangu mimi semina hii naona ni semina ambayo itatufufua kina mama. Tulikuwa tumelala sana siku nyingi, tulikuwa tunafanya biashara bila kuwa na njia zozote za kuelewa. Na namshukuru Mungu kwa sababu semina hii inaanza kama jinsi inavyotakiwa. Tumeanza kwa neno la Mungu. Kwa mantiki hiyo tumemtanguliza Mungu. Angalia mchungaji huyu mama huyu wa Uganda, huyu mwinjilisti ni mama ambaye kwa kweli ametuanzishia semina hii vizuri sana.
Mimi binafsi napenda nikuambie wewe mama mwenzangu au dada ambaye unanitazama muda huu, katika hizi kazi ambazo tumezipanga hapa ambazo ni kazi za mikono yetu, zinaweza zikakusaidia wewe kupata kipato tofauti na mshahara labda ambayo kazi ungefanya ofisini, lakini hapa utapata kazi, utapata pesa ambayo inatokana na kazi yako wewe mwenyewe. Kama vile unavyoona kuna mama hapa wamebuni biashara zao wenyewe ambao wanafanya kwa kushona. Pia kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaenda ukanunua katika wholesale then ukauza kwa bei ya rejareja, ambapo wewe unaweza ukapata faida, ile faida ikakuongezea kipato.
Kwa kweli semina ya kina mama ni nzuri sana. Tunajifunza mambo mbalimbali, jinsi ya ujasiriamali, tunajifunza jinsi ya kuendesha nyumba zetu, jinsi ya kusaidiana kina baba, kwa sababu mwanamke wa Kitanzania anatakiwa mwanamke awe chapakazi. Nchi yetu ina ardhi kubwa, ina maeneo makubwa. Tunaweza kuwa wanawake wafugaji, tunaweza kuwa wanawake wafanyabiashara. Kuna ofisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi za biashara. Wanawake tunaweza kuwa wabunifu wa vitu mbalimbali, lakini pasipo kujifunza huwezi kujua kwamba ufanye kwa namna gani na uanze na mtaji wa kiwango gani. Unapokuwa umejifunza kutoka kwa wanawake wengine ambao wamefanya biashara kwa muda, kutoka kwa wataalamu wa benki ambao wanajua maana ya kukopesha, kutoka kwa wataalamu wa miradi ambao wanajua kwamba miradi inayotakiwa uanze nayo ni aina gani, huwezi kufanikiwa. Utachukua mtaji labda benki hela nyingi, utazingiza mahali zitapotea. Lakini ukijifunza kutoka kwa wajasiriamali wadogo wadogo mbalimbali kwamba walifanya nini wakafanya nini, utajua na wewe ujipange vipi na daftari lako uanze na kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa umejifunza inakusaidia kwamba uangalie kwamba je, nikifanya biashara hii upepo sasa hivi wa biashara unaelekea wapi?
Hali ya biashara sasa hivi inaelekea wapi? Utapata wanakikundi, unajua unaweza kuwa unafahamu jambo lakini ukawa unafahamu ule mti, mfano wa mti, unaweza kufahamu mti, ukawa unafahamu faida ya matunda ya mti fulani, lakini hujui faida ya magome yake, hujui faida ya maua yake, hujui faida ya mizizi yake. Lakini kujiunga kwa wanawake kama kundi la watu wanawake 10 hivi, utasikia mawazo mbalimbali yanasaidia, yanajenga ufahamu wako, yanajenga akili yako, inakusaidia kujitambua kwamba mimi na talanta gani, naweza kufanya nini nikafanikiwa. Na utakapoanza, Mungu ni mwaminifu, kwa sababu hatufanyi kwa akili zetu tu. Tunapofanya shughuli zetu, miradi yetu, biashara zetu, tunamshirikisha Mungu. Kwa hiyo karibu mwanamke kanisa la Mikocheni, sio kwenye semina tu, karibu nyakati zote, kwa sababu Mikocheni ni chimbuko, ni kisima cha mafanikio ya aina mbalimbali ya kiroho na ya kimwili. Kama hapa unavyoona banda hili, baadhi ya kina mama wanaonyesha miradi yao wanayofanya, wengine wanauza vitenge, wengine wanauza asali. Ni ubunifu. Mwanamke lazima uwe creative, uwe mbunifu. Ubuni namna gani ya kujikwamua kimaisha.
Semina hii ya ukombozi si tu kwa ajili ya kina mama, lakini pia wewe baba, kijana, mimi pamoja na wewe tunaalikwa rasmi kushiriki walau kupata mbinu mbalimbali za kuwa na wazo la biashara na kisha kuwa na biashara kama mbeba maono wa Mlima wa Moto anavyokazia.
Leo ni siku ya shangwe, tunafungua rasmi semina yetu ya wanawake na uchumi. Wangapi wakina mama wangependa mitaji? Wangapi wanahitaji mitaji ya kuanzisha biashara, ya kupanua biashara yako ulionayo? Mikono bado Mungu haioni. Nyosha mkono wako uonekane juu na Mungu na malaika pia. Asante, asante. Kama ulivyonyosha, Mungu ni mwaminifu, amekuona, atakupa mtaji. Pokea mtaji kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wangapi wangependa kujifunza ujasiri wa mali? Najua mara nyingi tumetoa pesa zimepotea kwa sababu watu hawana ujuzi. Kila kazi ina ujuzi. Wanawake wanapoingia kwenye ndoa tunawafundisha mambo fulani fulani ya kuelekea na ndoa. Bwana apewe sifa. Madaktari wanasomea, watu mbalimbali wanasomea. Na biashara lazima ujifunze, si kwa kuiga. Wengi wameiga wamepoteza mitaji. Wengi wameiga wameharibu hata mikopo. Sasa hivi wanaishi kwa mashaka. Wangapi wangependa kujifunza ujasiriamali? Amen. Katika jina la Yesu pokea ujuzi. Amen. Bwana pewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Amen. Wangapi wangependa kuendesha magari? Unatamani mwenzako akiendesha. Kata license, mimi nakwambia. Hiyo ni amri kutoka madhabahuni. Leo ni amri tu. Kata leseni, nenda kajifunze kuendesha gari. Kata leseni. Kwani gari ni nini? Gari kama bajaji tu. Gari ni kama baskeli tu. Katika jina la Yesu, pokea gari lako. Pokea gari lako. Katika jina la Yesu. Mungu atende muujiza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wangependa kufanya biashara ya kupanda ndege? Ndege unaenda Mwanza, unaenda Uganda, unaenda Ulaya. Unajua za hapa za mikaa, biashara lokali, local business. Sasa hivi tunataka international. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana hamu ya kupanda ndege? Uende India, uende China, uende Dubai, uende Kenya, uende Uganda, uende Ulaya, uende Marekani ukapate biashara. Ndege ni kama tu baskeli, usiogope. Mungu akikuingiza utaingia tu. Tiketi yake ni kama tiketi ya daladala. Kwa hivi katika jina la Yesu na kuambukiza safari za Ulaya pokea. Safari za biashara pokea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kupata kanisa linalokuambukiza mambo ya mwilini ni nzuri. Bwana asifiwe sana. Unajua utajiri ni roho. Kama vile kipindupindu kinaambukiza, kama vile surua inaambukiza, utajiri pia unaweza ukaambukizwa. Haleluya. Unapohudhuria semina za uchumi na wanawake, unapohudhuria mambo mbalimbali ya kujifunza kuhusu uchumi, roho inakuingia na wewe. Kwa hivyo usikae nyumbani, mimi bwana, mimi ndaweza kweli? Mbona umeweza kuzaa? Ulizaaje? Mimi nakuuliza.
Uliweza kuzaa, utashindwa kufanya biashara? Bwana apewe sifa. Mwanamke asiyefanya kazi si mwanamke Mtanzania. Tunaimba kina mama. Bwana asifiwe sana. Asiyetaka kufanya kazi si mwanamke wa Tanzania, si mwanamke wa Tanzania. Na mume wake atamkataa, atamkataa, atamkataa. Watoto wake watamkataa, watamkataa, watamkataa. Jamii yake watamkataa, watamkataa, watamkataa. Haleluya! Lazima ufanye kazi. Mwanamke ni msaada wa mwanamume. Lazima umsaidie mume wako. Naona mwanamume kakonda kwa kutafuta, kimwanamke kimenenepa kwa kula bure. Lazima usituke. Leo lazima usituke. Umedata nini? Usikubali kudata, usikubali kudata. Lazima usituke, lazima usituke, lazima uamke. Haleluya! Najua msaidizi ana nguvu kuliko yule anayesaidiwa. Msaidizi ana akili kuliko yule anayesaidiwa. Sisi ni wasaidizi, lazima tuwe wasaidizi kweli kweli kwa waume zetu. Bwana apewe sifa. Yeye anapoleta mchicha, wewe unaleta mchele. Mambo ya kuachiana na kutegesheana yamepitwa na wakati. Mambo ya kuitwa goalkeeper yamepitwa na wakati. Sasa hivi kila mwanamke ni mbele kwa mbele, lazima kieleweke. Bwana apewe sifa. Kushinda kwenye maduka ya watu marufuku. Kushinda kwenye ofisi za watu marufuku. Tafuta shughuli ya kukuingizia kipato.
Kuna shughuli mbalimbali zinaendelea katika semina hii ya ukombozi kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B. Hujachelewa ndugu yangu, wala hakuna haja ya kukata tamaa. Mungu yupo na anaweza. Na kusihi pia nawe karibu kwenye semina hii ya ukombozi wa mwanamke, kwani kuna mambo mazuri na ya kuvutia sana, hasa kwa wewe unayefikiria kuwa mjasiriamali. Lakini nisikunyime uondo kabla ya maombezi, msikilize kwa ufupi mchungaji mwenye kipawa cha ajabu, mgeni rasmi na pia ndiye anayeshirikiana na mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto katika kuendesha semina hii. Huyu si mwingine ni mchungaji kutoka Uganda, Mchungaji Margaret Msongo.
I bring greetings from Uganda. Praise the Lord.
Ninawaletea salamu kutoka Uganda. Bwana asifiwe.
And even now, as I know that they are with us in this mission,
Hata sasa ninajua kwamba wako pamoja nasi katika mpango huu.
when I was asked to come here about 3 days ago, 2 days ago,
Nilipoombwa kuja hapa kama siku tatu mbili hivi zilizopita,
I didn't know what to do
sikuelewa cha kufanya
because I had a number of different meetings.
kwa sababu nilikuwa na idadi kadhaa ya mikutano tofauti tofauti.
My program was so tight and so filled.
Mpango ulikuwa umekaza sana na ulikuwa umejaa.
But just when I was trying to get an excuse to do something else,
Nilipokuwa najaribu kutafuta namna ya kukwepa ili nifanye jambo jingine,
I prayed
nikaomba,
and I remembered all the good deeds
nikakumbuka matendo yote mazuri
that the bishop of this church has been doing for her people.
ambayo askofu wa kanisa hili amekuwa akiwatendea watu wake.
I remembered all the things that I have seen her,
Nikakumbuka yote ambayo nimemwona akifanya,
the heart that she has for her congregation,
moyo ambao anayo kwa ajili ya kusanyiko lake,
the heart she has for the whole nation.
moyo aliokuwa nao kwa ajili ya taifa lake.
And I said, I'm going to put everything aside and I will go to Dar es Salaam.
Nikasema nitaweka kila kitu pembeni na nitakwenda Dar es Salaam.
And for a whole day on the 9th of October,
Na siku nzima tarehe 9 ya mwezi wa 10,
that is the independence in Uganda,
ambayo ni siku ya uhuru wa taifa la Uganda,
the president had invited us for breakfast,
rais alikuwa amewaalika kwa ajili ya chakula cha asubuhi,
and we were to have another women's meeting with the First Lady in the evening.
na kulikuwa pia na mkutano mwingine jioni pamoja na mama rais.
And then I received a call from Dar es Salaam.
Alafu nikapata simu kutokea Dar es Salaam.
There are things that the Lord has put in the books of remembrance.
Unajua kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka katika kitabu cha kumbukumbu.
There is nothing below the sun
Hakuna jambo chini ya jua
that we do by mistake or by accident.
ambalo tunafanya kama tumefanya kwa makosa.
And I believe that the Lord gave me a friend of friends
Na ninaamini kwamba Mungu amenipatia rafiki wa marafiki
and a woman who wants to see everybody happy.
na mama ambaye anataka kila mtu awe na furaha.
She's a woman of substance,
Ni mama wa mafanikio,
but yet not selfish.
lakini sio mama mroho, sio mama mbinafsi.
I have traveled all over the world, but I have not seen a person that is so generous to her congregation.
Nimetembea dunia nzima, sijamwona mtu mkarimu kwa kusanyiko lake kama mama mchungaji wetu.
You don't see carelessness in her.
Huwezi kujua chochote ambacho cha kizembe ndani yake,
You only see seriousness in her.
na unaona jambo la makini tu ndani yake.
And I pray that the Lord shall continue to increase her
Na ninaomba na kwamba Bwana aendelee kumuongeza
by the power of the Holy Spirit.
kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
And I want to thank you so much, Mama, for considering.
Ninaomba, ninakushukuru mama kwa kunifikiria.
I know that you are a friend of many,
Ninajua we ni rafiki wa wengi,
but yet you thought about me in Uganda.
lakini ulinifikiria mimi kutoka Uganda.
I feel greatly honored
Ninajisikia kwamba nimeheshimika sana
to stand on this international platform one more time
kusimama tena katika madhabahu ya kimataifa kwa mara nyingine tena kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
for the glory of the Lord. Lift up your hands and just let us pray for Mama,
Hebu nyosha mkono wako tumuombee mama,
so that the Lord may make more many women like her.
ili Mungu afanye wanawake wengi kama yeye,
Not only here in Dar, but everywhere in the world.
sio hapa tu Dar es Salaam, lakini kila mahali duniani,
Because God can duplicate her.
kwa sababu Mungu anaweza kumzidisha yeye wakapatikana wengi.
Let's pray in the name of Jesus.
Hebu tumliitie jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, we give you praise.
Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza.
We thank you, King of Glory, because there is none like you.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu hakuna Mungu kama wewe.
And this day, my master, I pray
Na Bwana, ninaomba
that this day, King of Glory, the anointing upon the woman of God
hii kwamba baraka upako juu ya mama huyu
will flow all over the world,
zitanyunyizika katika dunia nzima,
that she will duplicate herself, my Father,
kwamba Bwana utazidisha wengi kama yeye Baba yetu, kwa sababu ya upendo wako mkuu,
because of her great love, because of ministry that has put in her heart.
kwa sababu ya huduma uliyoweka ndani yake.
We pray, my master, that you will increase her every day.
Bwana, tunaomba Bwana utamuongeza kila siku, utambariki kila siku, utamzidisha kila siku, utamlinda kila siku, utamuinua, utajiinua kumpitia.
You will bless her every day. You will multiply her every day. You will protect her every day. And you'll exalt yourself through her. We give you praise, my Father. In Jesus' name, Lord, we pray.
Tunakutukuza Bwana, katika jina la Yesu tunaomba.
Amen and amen.
Amen na amen.
Hallelujah.
Amen.